Mambo vipi brother Chino?
Poa poa bro, mzima kabisa.
Mzima? Harakati zinaenda.
Yeah, Mungu anasaidia.
Kwanza tukupe hongera, tunaona mapambano yanazidi kuwa makubwa na harakati unazozifanya tunaziona. Still mpaka sasa hivi sisi tunakupa heshima yako kubwa sana.
Yeah, asante sana, shukuru.
Okay, tuanzie kwenye kazi yako kwanza. Tulikufahamu kwenye upande wa kucheza na ulituonyesha kitu kikubwa sana kwenye upande wa dansi na uliweka jina lako na bado lipo. Lakini sasa hivi pia tunafahamu una kazi yako ambayo inafanya vizuri na bado inaendelea kukuonyesha Chino ni mtu aina gani. Tuanze kwanza kwenye kazi yako ya kudansi. Chino ni kijana wa aina gani na alianzia hizi taratibu akiwa wapi? Huenda safari yake ikawa nzuri au ikawa mbaya kidogo.
Hii ni kitu ambacho nilianza kukifanya muda kidogo, lakini before ya kukiamini kabisa 100% nilikuwa nacheza mpira. So nadhani ni kuna wakati nilikuwa napitia ugumu wa maisha, familia niliachiwa mimi. So hapo ndo nilipoanza kuipenda dancing kwa sababu nilikuwa nacheza viduku. Sasa unakuta ile shughuli za mtaani mtaani zile unapewa 50,000 shughuli hii, unajua enzi zile za msaga sumu zile. Kwa hiyo yani hapo ndo nilipoanza kuona utamu wa dancing na hela yake ilivyokuwa inaanza kuniokoa kusaidia familia zangu. So mwisho siku hivyo hivyo ndo nikaanza kuipenda sasa dance rasmi, nikaamini kwamba hichi ndo kitu angalau kumbe kinaweza kuniokoa katika wakati huu, basi hichi ndo kinaweza kanisaidia kwenye maisha yangu. Ndo nilipoanza kuipenda dancing live mazima mpaka leo. Lakini mwanzoni nilikuwa napenda mpira japokuwa nilikuwa na kipaji cha kucheza, yeah.
Okay, huenda kuna mtu anajiuliza Chino Kid na Marioo walikutana vipi na safari yao ya maisha yao ambayo tunayaona sasa hivi kwenye Instagram, na ni maisha ambayo kila mmoja anatamani kuona kwamba vijana wanashirikiana kama mnavyoshirikiana nyinyi. Huenda kuna mtu anajua tu labda mlikutana tu jana na mkaweza kutengeneza chemistry kubwa. Huenda ukawapa hiyo siri.
Naamini watu wengi wanajua kuhusu mimi na Marioo, wanajua the way ambavyo tumetoka, tulipotokea kama masiara mpaka kufika hapa. So waga naielezea mara nyingi, lakini mimi na Marioo tulikutana tu katika harakati za muziki hizi, nakumbuka kwa Aba, lakini akawa amependa the way ambavyo mimi naishi na watu, watu wamenipokea, au sio bwana. Baada hapo alipoanza kufanya muziki rasmi ikabidi anicheki Chino, naomba tufanye kazi. So tukaanza kufanya kwa moyo, kwa sababu tulianza kufahamiana before na yeye alikuwa ananipenda ninachokifanya na napenda the way ambavyo nipo. So ndicho kilichosaidia na mimi kuwa na love na yeye kubwa zaidi mpaka leo hii na kufanya vitu kwa moyo mpaka leo. Yeah.
Na amekuwa akisupport kazi za Chino kwa kiasi gani?
Kwa kiasi chote nadhani watu si wanaona, unaona ambavyo anashauri, tunapambana pamoja tangu yeye kipindi anafanya kitu chake mpaka amefikia hatua kubwa ambayo tunafaidi matunda wote, au sio bwana? Na mimi sasa nikaona hapa ni muda mimi sasa na mimi kupambania ndoto zangu kwa watu wangu, sababu mimi na watu wangu pia madensa, au sio? Mimi niko upande wa dancing, haijalishi kwamba ninachokipata na Marioo mimi watu wengine hawanihusu tena, madansa wenzangu, ni enjoy tu maisha yangu, hapana. So ndio maana napambana pia kwa ajili ya mimi pia kuokoa kizazi changu cha dance. Yeah.
Ukaribu wenu umekuwa mzuri sana na ili naona ni familia kabisa, yani kwamba Chino na Marioo ni familia na kuna vitu ambavyo vinaendelea hususan ambavyo watu wengi wanatamani kuvijua.
Ai. Sababu anapokuwa na furaha ndo vitu vingine vinaenda. Wewe mwanao unaweza kumuona akiwa hana furaha, hapana, hawezi kujisikia vizuri. Tunahitaji watu wawe na furaha, tuishi kwa furaha, tufanye vitu vyetu, tuwe na upendo. Yeah.
Kubwa zaidi bwana Chino, umeachia kazi yako na kazi inafanya vizuri sana.
Kuna watu hawajui nyuma ya maisha Chino alikuwa anaishi vipi na watu au vipi bwana. Lakini kwa upande wa Brothers Stukizi ni love tu. Stukizi ana love sana. Unajua kuna Stukizi Aba, kuna baadhi ya maproducer wana upendo sana na watu wenye vipaji. So kwa ni love. Karibia mara nyingi Stukizi anatupambania sana sisi katika vitu vyetu vingi. Karibia wasanii wengi wakubwa, mimi zamani kipindi wana hustle nilikuwa nakutana nao na tukawa tunaonana, tunapeana mawazo, tunachoweza kusaidiana tunasaidiana. Kipindi mimi ni dancer hivi hivi lakini nacheza kwa mavoko, yeah. So tuna story, au sio?
Lakini sio kila kitu mpaka watu wawe wanajuaga, ila ni watu ambao niliishi nao vizuri na bado naishi nao vizuri na ndio maana wanatupenda ya.
Hii kazi ambayo umeiachia Chino imekuwa kazi kubwa sana na imani imeshavuka kabisa mipaka ya Afrika sasa hivi na anafanya vizuri nje. Ukubwa huu ulikuwa kuna matarajio ya Chino au hii plani ilikuwa tayari Chino ameshaiandaa?
Mimi actually kila siku nafanya vitu vyangu navyofanya, hata ninavyoacha nyimbo zangu nawaza vitu vikubwa. Ya nawaza vitu vikubwa. Unaona kama mimi nakwambia bro, mimi ndoto yangu ni kufanya show kama ambavyo wanafanya wenzetu wa South Africa, wenzetu wa Nigeria, kwamba unakuta msanii ana nyimbo 3 au 4 lakini anapiga show Kenya, anapiga show Rwanda, anapiga show wapi, wote lugha zao sio kwamba, au sio bwana? Lakini kuna aina fulani ya target ya muziki wa staili fulani wanaofanya ambao unaikuta unashika kila sehemu. Na aina ya muziki huo ni huu, unakuwa ni muziki wa dance, muziki wa staili, au sio? Kwa sababu hivi ndio vitu ambavyo waga vinaondoka viral sana. Unaona kama hapa Bongo ya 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 ya. Unanielewa sijui? Umlando ndio vitu ambavyo vinafanyika, au sio? Na vinaweza vikateka nchi nje ya nchi, au sio? Ukiangalia ile alekologo ya mabulu, sio kama ni wewe, lakini ile style imefanya mpaka Burnaboy kati ya verse, unajua wale ni wa Mozambiki, unajua hata ukiangalia account zao za Instagram hazitishii. Tukaona njia ni zipo, tufungue. Ukiangalia mfano mwingine na Vikenzo, walikuwa umeona muziki wao ndio wasanii walikuwa wanaongoza kwa kupiga show Kenya, sijui Rwanda, sijui wapi, Marekani, unanielewa sijui. Kwa na sisi tumeona hivyo vitu, naona vinaonekana. So now na sisi tumetarget kitu hicho hicho ya. Na kwa hiyo tunaanza kuona mafanikio. Naona sehemu tunazofanya show ni ambazo wasanii hawa hawawezi kufanya kuzifanya, au sio bwana? Kwa sababu wao wana muziki wao, kina Dayo, kina nani wana muziki wao ambao wameutarget ndio ule ambao mpaka show za Fiesta, show za muziki mnene, yani show zile za watu za Kitanzania zile muhimu, unanielewa sisi? Lakini sisi tunafanya muziki ambao tunaweza tukapiga kitambaa leo, kesho tukapiga Small Planet, unanielewa sisi? Tarehe ngapi tukapiga kidimbwi, na ndo hao ndo hizo sehemu ambazo hata watu wa nje wakijaga wanafanyaje? Wanafanya show katika hizo sehemu. So tunaona the way ambavyo tunapopalenga ndo mule mule tunaondoka. Ukiangalia Gibela inapigwa hadi kwenye TV za South Africa. Sio kitu kidogo bro, lakini bado watu hawajaona, ila naamini wataona. Sijalalamika sana kuona wale social media kitu kama kile kikubwa, mtu kama yule mheshimiwa Dr. Abbas kaposti, na mimi simjui, anijui mheshimiwa, na ukiangalia pale hajawahi kuposti kipijue nyimbo yoyote ya msanii, ilikuwa ni bonge moja la kitu, unanielewa sio? Lakini hakuna ambaye ameonyesha ku appreciate, na ndio tulivyozoea sisi. Kwa mimi mwenyewe pia sifanyi kwa ajili ya watu ku appreciate, tunafanya kwa ajili ya maisha yetu na tunafanya kwa ajili ya target zetu zikubali. Na ishara unazoona hizi picha unaona kabisa kwamba kweli tunapo target tunafanyaje? Tunaenda. Bro, sikudanganya, hii ndio nyimbo ambayo unaambiwa kwa Tanzania sasa hivi. Mimi distributor yangu ananiambia hii nyimbo inaongoza kwa kuuza South Africa na sehemu zingine kuliko hata hapa, ambapo hapo mwenyewe unaona kila kiwanja noma. Unanielewa sio? Sasa wewe imagine huko inakuwa vipi? Na je, imagine muda wote kinatokea kitu gani? Unaona bwana. So sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu anapokea maombi yetu. Napenda watu wenye love. Napenda mimi wanangu, mimi mwanangu kama una love na watu huwezi kuwa mshikaji wangu.